Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Wengi wanajiuliza sana kwa nini kutoa taulo kwenye lango la goalkeeper itafsiriwe kama imani za kishirikina, lakini sio goalkeeper kwenda na taulo langoni na kuliweka pembeni kutafsiriwa kama imani za kishirikina.
Watazamaji sasa, mashabiki sasa wa timu pinzani sasa, wao wanakuja na picha yao kichwani, wanakuja na tafsiri yao kichwani, na hasa pale mambo yanapokuwa magumu, mambo pale yanapokuwa hayaendi kwa matarajio waliokuja nayo ama waliokuwa nayo kichwani, ndio hapo sasa tunapoanza kufanya nini? Kuharibikiwa. Kwa sababu sisi tunajiuliza, yaani wewe unatoka huko ulikotoka, unakwenda kutoa taulo, unakwenda kutoa chupa za maji, au unakwenda kumwaga vitu, yaani tutalielezeaje yani zaidi ya hivyo?
Kumwaga vitu.
Kwa hiyo tumeanza kupata mashaka isije ikawa eneo hilo la ulinzi na usalama vilabu wanalitumia ndivyo sivyo. Yeah.
So far kwenye ligi kuu pia tunaendelea vizuri na inaonekana ni kama robo tatu ya mechi ambazo zinatakiwa kuchezwa ligi kuu zimeshachezwa.
Yeah. Yeah.
Kila timu zimebakiza mechi 10, nyingine mechi 9.
Yeah. 9 sahihi.
Yes, kumaliza ligi.
Yeah.
Mpaka sasa hivi unaona matumaini ya ligi kuendelea kuwa kubwa zaidi, kuendelea kushika ranki nzuri zaidi kwenye Afrika.
Yeah.
Kama tunavyoona tulikuwa nafasi ya 5 na 6.
Yeah. Naona. Yeah, naona. Naona ukubwa wa ligi yetu. Naona kuendelea kupiga hatua kwa ligi yetu. Na naona future ya nchi yetu kama taifa kwenye kukamata mpira wa miguu hususan katika bara la Afrika. Ukitazama sasa hivi kwenye ranking za CAF, mbele yetu unamkuta Egypt, unamkuta Morocco, unamkuta Tunisia, unamkuta Algeria.
Nigeria, South Africa, anatoka tunapishana.
Alafu South Africa anaingia, anatoka. Tunapishana. Kwa hiyo unaweza ukaona kule tulipokuwa na sasa hivi tulipo, si ndio eh? Lakini unaweza ukaona kazi kubwa tuliyokuwa nayo kupasua miamba sasa hii ya Egypt, ya Morocco, Algeria, Tunisia, si ndio eh?
Nigeria, Tunisia,
Lakini wazungu wana msemo wao, wanasema sky is the limit, si ndio? Kwa hiyo ukitazama jinsi serikali inavyotupa ushirikiano kupitia waziri mwenye dhamana wa michezo ndugu yetu kaka yetu Dr. Damas Ndumbaro. Lakini ukimtazama sasa rais wa nchi mama yetu Samia Suluhu alivyojikita kutuunga mkono huku kwenye michezo. Ukitazama TFF chini ya President Karia, ukitazama wadau wengine kwa maana ya partners wetu, ukimtazama mtu kama Azam unamuona kabisa dhamira aliyokuwa nayo, kuwatazama benki ya NBC, ukiwatazama TBC, yani unaona ile dhamira ile waliokuwa nayo. Lakini ukitazama sasa mashabiki wetu jinsi ambavyo wanavyoviunga mkono vilabu vyao, jinsi ambavyo wanavyojitokeza viwanjani. Itakumbukwa tumepata zawadi hapa kwenye ile AFL
AFL. Mashabiki wa Simba ndio
kwamba mashabiki wa Simba ndio mashabiki bora. Kwa hiyo unaweza ukapata picha mwelekeo wetu wa mpira wa Tanzania huko unakokwenda. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba tutapambana kuweza kuwavuka hawa majianti hawa ambao wamekuwa wamedominate, wamecontrol mpira wa Afrika kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ni imani yangu ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa serikali, kutoka kwa vilabu, Kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa makampuni, kwa maana mapartners hawa wadhamini tuliokuwa nao, wadhamini wa TFF bodi, wadhamini wale wa vilabu na makampuni mengine kwa njia moja ama nyingine. Lakini mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, waandishi wa habari na vyombo vya habari, jinsi ambavyo wanavyochukua muda mwingi kuuzungumza mpira wa miguu kuliko mchezo wote mwingine. Ya kwa kweli binafsi nawashukuru sana, yani nawashukuru, mnajitoa, kama hivyo umeacha shughuli zote unakuja kumhoji afisa mtendaji mkuu kwa yale ambayo umeyasikia sikia. Ya kwetu sisi ni kitu kikubwa kwa kweli. Tunawashukuru waandishi wa habari wa michezo, lakini tunavishukuru vyombo vyenu pia kwa kuweza kuwapa hiyo fursa ya kuweza kutoa nafasi ya kuzungumzia sana mpira wa miguu kuliko mchezo wote mwingine. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba kama tutaenda hivi na kama vilabu na sisi wasimamizi tutajielekeza kwenye enforcement ya kanuni ile ya leseni za vilabu, mimi ni imani yangu tutafika kule ambapo wapo Misri, tutafika kule ambapo wapo Morocco, wako Algeria, wako Tunisia, tena muda sio mrefu. Mfano mzuri unaweza ukaona tunaenda kwenye robo finali hapa, ndio nchi pekee ambayo tumetoa vilabu viwili, si ndio? Ya, na siku zote nimekuwa nikisema hata wakati tunatangaza ratiba ya msimu huu pale makao makuu ya benki ya NBC, nilikuwa nasema kwamba ratiba yetu tumeiandaa, tumeitengeneza kwa mazingatio ya ushiriki wa timu zetu nne katika mashindano ya CAF, si ndio? Kwamba tulikuwa na timu mbili kwenye Confederation Cup, tulikuwa na timu mbili kwenye CAF Champions League. Na nilisema kwamba tumetengeneza ratiba ambayo inaakisi timu zetu zote nne ziweze kufika mwisho wa mashindano, si ndio? Bahati mbaya zile timu mbili za Confederation Cup haikuweza kuwa, lakini hizi timu za Champions League kwa maana Simba na Yanga leo ziko robo finali, si ndio? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kauli yangu bado inasimama, si ndio? Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, dua za Watanzania zinahitajika. Tunatamani yani tuone fainali ya Simba na Yanga kwenye Champions League katika uwanja wa Benjamin Mkapa, si ndio?
Ingechezwa kwenye uwanja wa Mkapa kwa sababu home na away itakuwa nyumbani.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania, au sio? Dua zetu zote tupeleke kwenye Simba na Yanga waweze kufanikiwa kwenye michezo yao hiyo inayowakabili ya tarehe 29 na 30, lakini itarudiwa tena tarehe 6 na tarehe 7. Mimi sina shaka kwa viwango ninavyoviona vya Simba na Yanga na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni imani yangu unaweza ukawa mwaka wetu. Kwa hiyo ukiwa mwaka wetu itakuwa ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tuseme amina.
Ya, amin, amin. Ya, tunaweza tukapata fainali ya Simba na Yanga, ya dabi ya Kariakoo ndani ya CAF ya ligi ya mabingwa Afrika.
Dabi ya Kariakoo ndani ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ni mara chache ya sikumbuki, sina hizo kumbukumbu ya ni lini timu za nchi moja zimeweza kukutana kwenye fainali ya mabingwa.
Mara ya mwisho ni lini?
Zimepata kutokea, sina kumbukumbu vizuri ya, lakini nafikiri na sisi ikiwezekana tuingie kwenye hiyo rekodi. Na sisi kama bodi tuko flexible muda wote, tuko tayari kuona timu zetu zinafanikiwa, timu zetu zinafanikiwa. Tukiwa kwenye ligi ya ndani kila mtu abaki na timu yake.
Timu yake timu zote za kwetu.
Tukiwa nje kwenye uwakilishi timu zetu zote za kwetu, si ndio? Ya Watanzania wote lazima tuungane, tuziunge mkono ili ziweze kufanya vizuri, kwa sababu zina uwakilishi wa taifa, zinapeperusha bendera ya taifa, zinapeperusha Utanzania wetu. Kwa hiyo inshallah huu unaweza ukawa mwaka wetu, amin, tukapeleka timu zetu mbili mpaka mwisho, tukashuhudia fainali iliyotukuka kabisa ya CAF Champions League ya Simba.
Seme amina.
Yeah, amina, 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 amina.
Na Sofa, kwenye ligi ya msimu huu changamoto kubwa kama CEO wa bodi ya ligi kwako umeiona ni ipi?
Yeah. Yeah. Changamoto kubwa kabisa inabaki kuwa ratiba. Ya, inabaki kuwa ratiba kusema kweli. Ya, inabaki kuwa ratiba. Sisi sote ni mashuhuda. Tumekuwa na vilabu vimekuwa na ratiba ngumu. Yaani nikiri kama mtendaji mkuu, vilabu vimekuwa na ratiba ngumu sana. Unaweza ukaona muda mwingi wanacheza kila baada ya siku tatu. Lakini sio kwa kupenda, ni kwa sababu hatuna huo muda. Na itakumbukwa huu mwaka umekuwa na mashindano mengi. Ya, umekuwa na mashindano mengi sana tofauti na miaka ile iliyotutangulia. Kwa hiyo mwisho wa siku inatulazimu, kanuni inasema msimu wa ligi utakuwa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna miezi mingapi? Kama 10 nafikiri.
10.
Kama tuna miezi 10, kwa sababu unaacha mwezi wa 6, unaweza mwezi wa 7 na mwezi wa 8 wenyewe unaona ligi imeanza katikati, si ndio?
10 9.
Kwa hiyo kama miezi 9 hivi ya kucheza. Ndani ya miezi 9 hiyo mnagawana mashindano tofauti tofauti. Ya mashindano ya CAF Confederation Cup yamo humo, mashindano ya CAF Champions League yamo humo, mashindano ya AFCON yamo humo, mashindano ya Chani yamo humo, mashindano ya Mapinduzi yamo humo, mashindano ya
AFCON kwa wakati mwingine, kalenda za FIFA,
qualifier zile World Cup qualifier zimo humo, international break zimo humo.
friend match,
Kwa mnajikuta mna sloti chache sana za kuweza kucheza ligi yenu ya ndani. Na bahati mbaya tuliokuwa nayo sisi Afrika kwa maana ya CAF, tofauti na kalenda zile za watu kama UEFA. Unaweza ukaona wenzetu UEFA ligi yao wanaicheza mashindano yao ya ndani kwa maana ya ligi wanazicheza Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili,
Lakini unaweza ukaona sisi CAF Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndo siku za kucheza mashindano yao haya ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League.
Champions League,
Na ligi mnacheza humo humo Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, timu ambazo zipo kwenye mashindano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, yani mnalazimika Jumamosi na Jumapili wao kuweza kufanya nini? Kusimama. Wanasimama ligi ya ndani, wanacheza hayo mashindano ya mashindano. Kwa hiyo changamoto ya ratiba inabaki kuwa changamoto kubwa katika huu msimu ukilinganisha na misimu iliyotangulia, na kwa sababu msimu tumekuwa na mashindano mengi sana ukilinganisha na misimu iliyotangulia. Lakini pamoja na hivyo bado niseme nawashukuru sana vilabu, wanatupa sana ushirikiano pale mnapokuwa na ratiba ngumu, yani ni wepesi kuweza kuelewa na kuweza kutekeleza hiyo ratiba ngumu iliyokuwepo. Na pale mnapokuwa na ratiba nyepesi pia, kwa maana ratiba inakuwa imeachana, inatoa siku nyingi, pia nayo wamekuwa ni watu wasikivu, ni watu ambao wamekuwa wakipokea na kutekeleza. Lakini kama nilivyosema awali, yani kila jambo lina changamoto zake, lakini pia lina faida, lina faida zake.
faida zake.
Nilimsikia mmoja ya walimu katika walimu wa Simba na Yanga, si vizuri kumtaja jina, akijaribu kuonyesha kwamba pamoja na ratiba iko tight, lakini ataitumia hii ratiba kuelekea kwenye mechi mbili za robo finali za CAF Champions League. Kwa hiyo unaona sasa kwamba changamoto ratiba imefanya nini?
Imebaya
Imebana. Lakini faida ni kwamba mwalimu anasema faida ni kwamba atatumia ugumu wa ratiba kujiandaa Na mechi hizi mbili za robo fainali.
kujiandaa na
Na kama unafuatilia vizuri pia utakuja kuona huko nyuma timu inakwenda kucheza mashindano ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup imekaa bila mechi siku 12. Matokeo yake anakwenda kucheza apati matokeo vizuri. Ishawahi kutokea kwa timu zetu ya, lakini unaweza ukaona tangu tumeanza kuona namna gani ambavyo hizi timu zinazoshiriki mashindano mengi yani pia zinatoa nafasi ya kushiriki ratiba zetu, yani kama ambavyo tunavyozitoa. Yani unaweza ukaona mimi tathmini yetu inaonekana kwamba tumefanikiwa zaidi ukilinganisha na wakati ule timu zinakaa siku 12, zinakaa wiki 2, hazichezi kuelekea kwenda kucheza mashindano hayo ya CAF. Ugumu ni kwamba I mean sio ugumu, yani changamoto ni kwamba nafasi kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine kwa kweli inakuwa uko very very tight. Kwa hiyo hata maandalizi walimu kuelekea kwenye mchezo mmoja kwenda mwingine pia yanakuwa yamebana, lakini hakuna namna kutokana na mazingira tuliokuwa nayo kwamba tunalazimika, yani ratiba zetu ziwe hivyo ili tuweze kutimiza lile lengo la kikanuni kwamba ligi zetu zitaanza Agosti, zitaisha Mei. Zitaisha Mei. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwenye miezi 9 mashindano yote hapo yanalazimika kuchezwa hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa wale ambao sasa wanaendelea kwa kweli lazima wawe na ratiba ngumu, yani hakuna namna ambavyo wanaweza wakafanya. Na ukisema kwamba uextend, yani tafsiri yake umevunja hiyo kanuni, lakini tafsiri yake pia unakuja wachezaji wanakuja kuhaso wachezaji kwa sababu watakuwa hawana pre-season.
Yeah.
Yeah, yani watakuwa hawana pre-season.
Wana muda mchache wa kujiandaa kuanza msimu.
Yani wana muda mchache yani watakuwa wapumziki, na mchezaji asipopumzika vizuri kiufundi atakuja kuanza ligi akiwa ya fitness yake iko chini, na fitness itakapokuwa iko chini, tafsiri yake anaiathiri timu yake, haiwezi kupata matokeo mazuri.
Fitness. Nje.
Kwa hiyo kwangu mimi tuko ni imani yangu tuko vizuri, tutamaliza vizuri kama ambavyo tumejipangia, na ni imani yangu tutakuwa na msimu ambao tumefanikiwa zaidi kuliko misimu yote iliyotangulia. Yeah.
Sawa, tukibakia hapa hapa kwenye ligi kuu ya Tanzania mimi binafsi nimekuwa nikifuatilia sana taarifa ambazo anazituma Karim Buimanda, ofisa habari wa bodi ya ligi.
Yeah. Yeah. Sawa.
Ile taarifa inakuwaga na peji nyingi, unakuta taarifa ina peji 9, 10.
Sawa. Yeah.
Yote hizo zinakuwa ni adhabu, maonyo na makemeo ya vitu ambavyo vimefanyika kwenye baadhi ya mechi.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini kitu ambacho kimeendelea kushika kasi kwenye ligi sasa hivi ni kutoa mataulo ya magolikipa kwenye milango ya magolikipa, na ikitafsiriwa kuwa ni imani za kishirikina.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Wengi wanajiuliza sana kwa nini kutoa taulo kwenye lango la goalkeeper itafsiriwe kama imani za kishirikina, lakini sio goalkeeper kwenda na taulo langoni na kuliweka pembeni kutafsiriwa kama imani za kishirikina. Ikoje?
Yeah, yeah, mimi nafikiri sijui nisemeje. Goalkeeper ana taulo lake, si ndio? Na maji yake, si ndio? Anakwenda anaweka pale, si ndio? Kwa sababu goalkeeper sio rahisi. Afadhali wachezaji, unaweza ukaenda pale kwenye touchline pale kwenye technical bench ukaomba maji, lakini goalkeeper hiyo ni riski, unajua.
Kapata maji.
Yaani utoke golini kwako ufate maji kwenye technical hapa benchi iliyopo timu yako ni riski.
Maji. Ya, huku mechi inacheza.
Hata kama mechi imesimama, hata kama mechi imesimama, lakini kile kitendo refari anaweza kaurudisha mchezo, alafu ukawa umechelewa.
Haicheze. Haupo langoni.
Kwa hiyo ni riski kubwa kusema kweli. Kwa hiyo best practice ni kwamba makipa wanajihudumia wenyewe.
Na inaeleweka, kusema kweli inaeleweka. Yani kipa anachukua maji yake anaweka pembeni pale, anachukua taulo lake, wako wanaoweka pembeni pale, lakini wako ambao pia wanaweka kwenye nyavu kule. Na bahati nzuri kiongozi ama bosi wa mchezo ni mwamuzi.
Mwamuzi.
Na mwamuzi hilo jambo kwao hawaoni kama ni jambo lenye ukakasi, hawaoni kama ni jambo lenye shida. Unless kama lingekuwa ni jambo lenye ukakasi, maana waamuzi wasingekuwa wanalikubali, wasingekuwa wanaliruhusu, kwa sababu wana utaratibu wa kukagua nyavu, wa kukagua goli kabla ya mchezo haujaanza.
Walikubali.
Lakini hujawahi kuona hata siku moja mwamuzi anamwambia golikipa, sitaki kuona taulo lako, sitaki kuona maji yako. Yeah. Kwa hiyo nikirudi sasa kujibu swali lako la msingi ama hoja yako ya msingi, kwetu sisi golikipa kujihudumia ni tendo ambalo mimi nafikiri halina shida yoyote. Halina shida yoyote kwa sababu anatumia energy nyingi. Kuna kipindi kama wachezaji wa ndani wanavyotaka kunywa maji, naye pia anataka kunywa maji, si ndio? Lakini kama nilivyosema kwamba ni riski kubwa yeye kutoka golini kufuata maji pale kwenye technical, kwa hiyo anaweka maji pale jirani. Watazamaji sasa, mashabiki sasa wa timu pinzani, sasa wao wanakuja na picha yao kichwani, wanakuja na tafsiri yao kichwani, na hasa pale mambo yanapokuwa magumu, mambo pale yanapokuwa hayaendi kwa matarajio waliokuja nayo ama waliokuwa nayo kichwani, ndio hapo sasa tunapoanza kufanya nini?
Magumu. Walokuja.
Kuharibikiwa. Lina sura mbili. Lina sura ya kwanza kama ulivyosema, imani za kishirikina, lakini lina sura ya pili pia ya kikanuni.
Mimi sijasema imani za kishirikina. Linatafsiriwa kama yes.
Linatafsiriwa kama ni imani za, na mimi wacha niseme hivyo hivyo kwamba lina sura mbili.
Za kishirikina. Yeah.
Linatafsiriwa kama ni imani za kishirikina, lakini pia linatafsiriwa pia ni uvunjifu wa kanuni. Kwa sababu gani? Kanuni hazimuhitaji mtu yoyote kwenye technical area isipokuwa watu ambao wametajwa kikanuni ndio wanatakiwa wawepo katika technical area. Technical area ni eneo gani? Technical area linazungumzia uwanja. Technical area linazungumzia watu wanaokaa kwenye technical bench. Kuna kanuni kabisa inasema kwamba haruhusiwi mtu yoyote mwingine isipokuwa watu waliotajwa kikanuni ambao wanapaswa kuwepo katika eneo hilo la kiufundi, kwa maana ya pichi plus hilo eneo la technical bench. Kwa hiyo kitendo chochote cha mtu yoyote kutoka na kuingia katika technical area, kwanza anakuwa amevunja kanuni hiyo ambayo naizungumza. Hilo kosa la kwanza. Lakini kosa la pili, kuna kanuni hiyo ya maswala ya ushirikina, si ndio? Kwa hiyo hapo kuna makosa mawili. Kuna kosa la kwanza, amevunja kanuni ambayo yeye kwa nafasi yake kama shabiki hapaswi kuonekana katika technical area. Technical area ikiwemo uwanja plus technical bench plus dressing room.
Technical bench. Dressing room.
Kwa hiyo anakuwa amevunja kanuni ya kwanza. Lakini kanuni ya pili ni hiyo sasa kanuni inayojihusisha na mambo ya kishirikina. Kwa sababu sisi tunajiuliza, yaani wewe unatoka huko ulikotoka, unakwenda kutoa taulo, unakwenda kutoa chupa za maji, au unakwenda kumwaga vitu.
Au kumwaga vitu.
Yaani tutalielezeaje yani zaidi ya hivyo? Labda mtusaidie nyinyi waandishi, labda mjifikirishe, mtusaidie tuje na neno jingine ambalo linaweza likaliplace hilo neno ambalo waga tunapenda kulitumia. Kwamba wewe uko jukwani unatazama mechi, From nowhere tunakuona uwanjani, tena golini kabisa kwa golikipa, mchezo unaendelea, Ama mchezaji, unaweza ukawa shabiki ama mchezaji, Unapambana na taulo ambalo golikipa for good kabisa ameliweka kwa ajili ya kumsaidia labda jasho ama nani, gloves zimejaa maji labda kwa ajili ya usalama wake kama golikipa, ili mipira isiteleze na nini, inamsaidia na mwamuzi anakubaliana nalo, wala haoni kwamba ni tatizo hilo.
Au mchezaji
Sasa wewe from nowhere, either mchezaji, kwa sababu wachezaji pia hupata kufanya hilo jambo, si ndio? Ama shabiki from nowhere, umeruka ukuta, umeruka fensi, umeenda mpaka uwanjani, tena mchezo unaendelea. Kwa kweli kama kuna mambo mabaya ambayo yamewahi kutokea, hilo pia ni jambo baya kusema kweli, ambalo hatuwezi tukali entertain, hatuwezi tukaliruhusu liweze kuendelea. Lakini kwa sababu tuna kanuni zinajielekeza kwenye hayo mambo, ni imani yangu kamati itakaa, itaweza kujadili na kutolea maamuzi. Yeah.
Lakini sio kama inaendelea kushika kasi hivi.
Yeah.
Ilikuwa taratibu taratibu tunaona wanapewa adhabu wanafanya, lakini sasa hivi imekuwa kama yamekuwa ni mazoea.
Yeah. Yeah.
Kitendo kama hiko kufanyika ni kama mazoea. Kama bodi ya ligi mnajipangaje sasa kukikomesha zaidi, kwa sababu kinashusha thamani ya ligi?
Yeah. Yeah. Linaweza, mimi nakubaliana na wewe kwamba hapa katikati rate ile hayo matukio kusema kweli yameongezeka, sababu mimi ni katibu wa kikao kile cha usimamizi na uendeshaji. Ukiachilia mbali hichi kikao tulichokaa cha mwisho, kile cha nyuma yake, yani ukikifuatilia kile kikao karibu 80% ya adhabu yani vilabu, mashabiki, wachezaji wameadhibiwa katika hayo maeneo. Kwa hiyo kwa kweli hata sisi limetushtua ya hiyo trend, hiyo rate ya kuongezeka kwa hilo jambo, yani kusema kweli hata sisi wenyewe limetustua na kiukweli tunajifikirisha. Inawezekana labda adhabu ndogo haitoshi. Ya, inawezekana labda watu wameathirika kisaikolojia kiasi kwamba wanaamini sana hayo mambo na vitu vya aina hiyo. Ama sijui, lakini ni jambo ambalo tumelipokea, tunalifanyia kazi. Tuone ni namna gani nzuri ambayo inaweza ika control hilo jambo. Lakini jambo jingine ambalo ningependa pia kuchangia, inawezekana pia watu wengi hawajui, kwa kiasi kikubwa pia miongoni mwa kanuni mpya, shughuli za huduma wa mchezo sasa hivi zipo kwenye klabu yenyewe. Yaani klabu mwenyeji amekasimiwa madaraka ya kuhudumia mchezo wake kwenye maeneo yale ya huduma zile za msingi za mchezo. Kwa mfano, huduma ya ulinzi na usalama, wale steward unaowaona, imerudishwa kwa vilabu. Huduma hizi za huduma ya kwanza pia zimerudishwa kwa klabu kuweza kuzisimamia na kuwahudumia hao watu wa huduma. Lakini kuna eneo la ambulance, of course hilo siku nyingi tulirudisha kwenye vilabu na huduma hizo, na eneo hilo la ball boys pia ya wale vijana ambao waga wanasaidia kurudisha mipira uwanjani pia nalo limerudishwa.
Mpira uwanjani.
Ni eneo ambalo vilabu wanalisimamia, wanalihudumia moja kwa moja, sababu ndio kanuni mpya hii ya msimu wa 2023-2024 inavyoelekeza. Kwa hiyo tumeanza kupata mashaka isije ikawa eneo hilo la ulinzi na usalama vilabu wanalitumia ndivyo sivyo.
Nadhani.
Ya vilabu wanalitumia ndivyo sivyo, lakini sitaki kururu 100 kwa 100% kwamba inawezekana ni sababu mojawapo ambayo imetoa mwanya ya hivi vitendo kuweza kuongezeka. Lakini tumeanza kujiuliza maswali mengi. Kweli hivyo vitendo nyuma vilikuwepo, lakini mbona havikuwa katika ukubwa huu? Kwa hiyo tumeanza kama nilivyosema, kama mtendaji mkuu kwa kushirikiana na Wasaidizi wangu tumeanza sasa kulifanyia kazi, tujue hasa sababu ya msingi hasa ambayo imesababisha hivi vitendo viweze kuongezeka kwa kasi ni ipi. Ni hiyo kanuni imepelekea kutoa mwanya, hiyo kanuni kwa vilabu kuweza kujifanyia hizi huduma za mchezo wao wenyewe imetoa nafasi kwa hayo mambo kuongezeka, ama sababu za kisaikolojia ambazo zimepelekea mashabiki kuamini kwamba kuna hivyo vitu katika mchezo wa mpira wa miguu kiasi kwamba vinaweza vikazuia timu yako isiweze kupata matokeo ama namna gani. Kwa hiyo hilo napaswa kureserve comment yangu mpaka pale tutakapolifanyia kazi na kujiridhisha kwamba ni sababu gani ya msingi ambayo imepelekea kuonyesha hivi vitendo vimeongezeka ni ipi, na tutakuja tutaizungumza, lakini kama nilivyosema kwamba tunapokutana na changamoto, maana yake kuipunguza hiyo changamoto, tunakuja kwenye maboresho ya kanuni, tukiamini kwamba tukiiboresha hii kanuni inawezekana ikapelekea kupunguza hivi vitendo ambavyo vimeonekana vinafanya nini, vinaongezeka. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba tumepokea, na sio jambo zuri, ni jambo baya kwa sababu lina tarnish image ya ligi yetu, lina tarnish image ya mpira wetu ambao sisi sote tunakubaliana umekuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo ambayo yanakuja kuharibu image ya ligi ambayo tumeitengeneza kwa muda mrefu, kwa kweli hatuwezi kubali, na hatua kali tutazichukua kwa wale wote ambao wamehusika katika hivyo vitendo na watakaohusika pia katika hivyo vitendo ambavyo vinatanish image ya ligi yetu. Yeah.
Tumalizie kidogo, bado sijamaliza.
Hujamaliza tu. Haya, sawa.
Lakini hapa tunapokwenda kumalizia ni neno lako kama afisa habari wa bodi ya ligi kwa wadau wote wa soka, mashabiki, vilabu, wadhamini na watu wengine.
Sawa. Yeah. No. No. Mimi kwanza nawashukuru, navishukuru sana vilabu. Navishukuru sana vilabu kupitia uongozi wao, kwa ushirikiano wanaotupa sisi bodi, kwa ushirikiano wanaotoa TFF kwa maana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa kweli wamekuwa wasikivu na inawezekana ndio sababu ya mpira wetu kuweza kupiga hatua hapa ulipofika. Kwa hiyo ya kwanza ni shukrani, ni shukrani kwa ushirikiano ambao tunaupata, lakini shukrani kwa serikali pia, wamekuwa wako karibu kuliko wakati wowote ule mwingine, tukiongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yenye dhamana ambayo inaongozwa na waziri mwenye dhamana ndugu yetu kaka yetu Dr. Damas Ndumbaro akishirikiana na timu yake kwa maana ya katibu mkuu na wafanyakazi wengine. Lakini katika eneo hilo hilo la shukurani pia nitakuwa mchoyo wa shukurani kama sitowashukuru mashabiki na waandishi wa habari na vyombo vyao vya habari. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa kusema kweli ya kusemea mchezo wetu, lakini mashabiki kujitokeza kwenye michezo yetu, kuvisapoti, waamini, kuviunga mikono, kuwaunga mkono vilabu vyao na vitu vya aina hiyo. Neno langu sasa la kiutendaji ni kuona sasa ni kwa vilabu sasa kuona namna gani bora ambavyo wanaenda kutekeleza kanuni ile ya leseni za vilabu. Mi bado naamini tukienda kwenye utekelezaji wa kanuni ya leseni za vilabu vijana, eneo la sporting, eneo hilo la sporting criteria, si ndio? Unaweza ukaona mpira wa vijana unazungumzwa hapo. Unaweza ukaona eneo hilo la infrastructure. Leo hii unaweza ukaona ni viwanja vichache vyenye ubora wa kuweza kuchezewa michezo yetu ya ligi, na ndio maana wiki in wiki out unasikia viwanja fulani umefungiwa na nini. Kwa unaweza ukaona kwamba kama viongozi watasimamia utekelezaji wa leseni, watasimamia utekelezaji wa kanuni ile ya leseni za vilabu katika maeneo hayo ya sporting criteria, eneo hilo la infrastructure, eneo hilo la utawala ambao ndio unaona sasa ndio limebeba utekelezaji sasa wa kanuni hiyo yenyewe ya leseni za vilabu, kwa sababu ili uweze kuwa na mpango mzuri wa soka la vijana lazima uwe na watu ambao umeajiri wanafanya hizo kazi za kila siku, si ndio? Ili uweze kuwa na kiwanja chako cha mazoezi kizuri, facility zako nzuri za mazoezi na mechi, lazima uwe na watu ambao wamesimamia hiyo mipango ya klabu kuwa na facility nzuri za mazoezi na facility nzuri za kucheza mechi. Lakini unaweza ukaona kuna eneo la fedha ambalo linazungumziwa, transparency, si ndio, ya hali ya juu. Unaweza ukaona so far namna gani ambavyo vilabu vyetu vinapaswa kupublish hizo taarifa zao za fedha kwa wanachama wao, lakini public pia ijue taarifa za fedha za vilabu hivi vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, vinavyoshiriki ligi kuu ile, I mean ligi ya championship ile ya NBC, vinavyoshiriki First League, ni namna gani ambavyo mipango yao ya rasilimali fedha, ni namna gani ambavyo vyanzo vyao vya mapato, ni namna gani ambavyo matumizi yao wana share na wanachama wao, wana share na Watanzania kwa ujumla. Lakini namna gani ambavyo klabu inakaguliwa na mkaguzi wa nje, si ndio? Zile taarifa za fedha ambazo mmetumia mwaka mzima zinakaguliwa, vitabu vyenu vinakaguliwa na mkaguzi wa nje. Mnapokwenda kwenye mikutano yenu ile ya mwaka ya kikatiba katika hilo eneo la fedha, mkaguzi anasimama pale kutoa taarifa, kuwasilisha taarifa ya fedha zilizokaguliwa na wanachama wakaipokea, wakaijadili, wakaiazimia. Ndio kanuni ya leseni za vilabu katika hilo eneo la fedha inavyotaka. Je, umemaliza msimu bila arrears, bila madeni na wachezaji wako, bila madeni na serikali, kwa maana ya kodi, kwa maana ya mambo ya Social Security Fund, hii michango ya NSSF, michango ya PSSF, si ndio? Ni namna gani ambavyo klabu zina comply na kulipa kodi ya serikali? Unalipa pay as you earn ya wafanyakazi wako, unalipa zile wanaita skilled development levy, unalipa zile statutory fees kama Workers Compensation Fund. Ndio kanuni ya leseni za vilabu inavyotaka, kwa sababu hizi ni taasisi kamili. Vilabu ni taasisi kamili kama taasisi nyingine. Lakini kuna eneo jingine hilo la kisheria kwamba sasa klabu yako ni klabu ya wanachama, ni klabu ya taasisi ama ni klabu ya mtu binafsi. Inatakiwa iwe very clear, unaona bwana? Lakini mara ngapi mnakutana kwa ajili ya mikutano yenu ya mwaka? Mara ngapi kama klabu management inakutana kwenye vile vikao vyake vya management katika mwaka? Ni mara ngapi bodi zinakutana kwa ajili ya kukutana na kutengeneza mwelekeo wa taasisi? Kwa hiyo rai yangu mimi kwa vilabu na kwenu nyinyi waandishi, mlichukue ili mlizungumze, kwa sababu lina faida kubwa kwenye mpira wetu Tanzania, ni kuona namna gani vilabu vinasimamia utekelezaji wa kanuni zile za leseni za vilabu, tukiamini kwamba mwarobaini ama tiba ya mpira wa miguu inapatikana kwenye kanuni ya leseni za vilabu. Kwa hiyo neno langu la mwisho ni kuvitaka vilabu viweze sasa kusimamia utekelezaji wa kanuni za leseni za vilabu, tukiamini kwamba tukienda kwenye utekelezaji wa hiyo kanuni tunakuja kutatua changamoto nyingi ambazo tumeziaddress hapa katika kipindi hichi ambacho umekuja kutuzungumza. Yeah, asante, nashukuru.
Asante. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tulikuwa na ofisa habari wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania Bara, Almas Kasongo. Tumepiga naye story nyingi kuhusiana na kanuni za ligi kuu, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Al Hilal kuja kushiriki ligi kuu ya Tanzania Bara. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja, amenifanya mimi na boss CEO tumeonekana vizuri kabisa na sauti yetu hopefully utakuwa unaisikiliza vizuri zaidi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Mwananchi Digital kwa upande wa YouTube, upande wa Instagram tunapatikana kama Mwananchi_official kwa taarifa za kisiasa, michezo, lakini pia taarifa nyingine za kibiashara.
Kimichezo zaidi na taarifa nyingine za burudani, tufuatilie kupitia mtandao wa Instagram kwa mwanasport_tz.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.